Pentekoste maana yake ni ya 50. Ni siku ya 50 tangu tuliposherehekea Jumapili ya Pasaka, yaani Jumapili ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe hii tunaadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa na mwanzo wa utume wa kanisa. Tena kanisa limeiweka sherehe hii kuwa ni sherehe ya waamini walei wote. Aidha, kwa njia ya sherehe hii fumbo la Pasaka linakamilishwa. Hivyo tunahitimisha kipindi cha Pasaka na kuanza kipindi cha mwaka wa kanisa. Ndugu msikilizaji, sherehe ya Pentekoste ilisherekewa tangu Agano la Kale. Sikukuu hii iliitwa pia sikukuu ya mavuno, pia iliitwa sikukuu ya majuma. Asili ya sherehe hii haifahamiki kwa hakika. Hata hivyo, kwa hakika ilikuwa ni sikukuu ya wakulima ambao baada ya yao ya kwanza walimshukuru Mungu kwa yale waliojaliwa na papo hapo kumwomba awajalie tena mavuno mema msimu ufuatao. Ndiyo maana iliitwa sikukuu ya mavuno. Iliitwa pia sikukuu ya mavuno majuma kwa vile ilisherekewa majuma machache tu baada ya Pasaka ya Wayahudi. Hivyo ina maana kwamba sherehe hii ilianza baada ya kuwekwa rasmi tarehe maalum ya Pasaka ya Wayahudi, kwani wahusika wa sherehe hii walikuwa ni Wayahudi au Waisraeli. Ndugu msikilizaji, kwa vile Waisraeli mwanzoni walikuwa ni wafugaji na watu wa kuhamahama, inaonekana walianza kusherehekea sherehe hii baada ya kutulia Kanaani na kuanza kilimo. Huenda waliiga sherehe hii kwa Wakanaani ambao walikuwa wakulima. Kadri muda ulivyoendelea, pole pole sherehe ya Pentekoste ilipata maana mpya ambayo ni ya kidini. Waisraeli walianza kuadhimisha sherehe ya Pentekoste kukumbuka siku Musa alipopewa amri 10 za Mungu mlimani Sinai. Ni siku hiyo ambapo taifa la Waisraeli lilizaliwa kwa kupewa kanuni rasmi za kuongoza, yaani amri za Mungu. Ndugu msikilizaji, sherehe hiyo sasa ilichukua sura mpya ikiwakumbusha tukio kubwa na la maana sana kwao, yaani kuzaliwa kwa taifa lao la Israeli. Ndugu msikilizaji, ninajibu swali la ndugu yetu aliyeuliza Pentekoste maana yake ni nini? Na nipo katika kutoa historia ya neno Pentekoste na lilivyoanza hata kuchukua hatamu hadi siku ya leo hii. Kwa sababu hiyo, sherehe hii iliwekwa kati ya sikukuu ya Hija, ambapo siku ya Pentekoste toka sehemu mbalimbali wakulima wa Kiyahudi na waongofu walimiminika mjini Yerusalemu wakiwa wamechukua makapu yaliyojaa mazao. Makuhani na Walawi walisimama nje ya hekalu tayari kuwapokea watu. Halafu wote pamoja waliandamana kuingia hekaluni. Wakulima walibeba makapu yao hadi ndani ya hekalu kwa nyimbo na vifijo wakiwa na furaha. Humo hekaluni makuhani walipokea mazao na kusali sala ya kumshukuru Mungu. Halafu kuhani kwa niaba ya waamini alitolea na kuinua mkate miwili isiyotiwa chachu iliyotengenezwa kutokana na nafaka ya mavuno mapya mwaka huo. Ndugu msikilizaji, kumbe basi katika hali hiyo ya sherehe na kusanyiko la mkutano huo mkubwa siku ya Pentekoste ya Kiyahudi, na Yesu akiwa ameshapaa mbinguni, mitume kwa hofu ya Wayahudi walikuwa wamejifungia katika chumba wakidumu katika kusali, wakisubiri ahadi ya Kristo, yaani ujio wa Roho Mtakatifu, kwani aliwaahidi atawaletea msaidizi mwingine. Humo ndani ghafla ukaja upepo toka mbinguni ukaijaza nyumba ile, zikatokea ndimi za moto zilizogawanyika zikiwakalia kila mmoja. Wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakapata ujasiri, wakatoka nje, wakaenda hekaluni kwenye kusanyiko, wakaanza kuhubiri kwa nguvu habari ya Yesu Kristo. Jambo la ajabu ni kwamba kila mtu aliyewasikia alisikia na kuelewa kwa lugha yake aliyozaliwa nayo. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, hewani ni kipindi cha maswali ya Uhusuo Imani. Ninajibu swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake ni nini? Katika mkutano huu lugha mbili tu zingetosha kusikika na kueleweka kwa watu wote waliokuwepo, maana kwa uhakika Wayahudi walikuwapo walifahamu Kiaramayo, tena wale waongofu walifahamu Kiyunani au Kigiriki, lugha ya kimataifa wakati huo. Hivyo Kiaramayo na Kigiriki zingetosha kueleweka kwa wote waliokusanyika. Hatujui mitume waliongea lugha gani na ngapi. Hata hivyo, sisi tujue kuwa watu wote waliokuwepo toka sehemu mbalimbali waliwasikia mitume na kuwaelewa kila mmoja kwa lugha yake aliyozaliwa nayo. Maana yake ni kwamba kwa mara ya kwanza katika maisha yao, kundi hili la watu mbalimbali walisikia neno la Mungu lililogonga moja kwa moja mioyoni mwao kwa namna ile iliyomfanya kila mmoja aelewe. Na mapato yake walibatizwa watu wapatao 3,000 siku hiyo. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, hewani ni kipindi cha maswali ya usio imani. Ninajibu swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake nini? Ninayejibu ni mimi Frateli Crispin Silungu. Ndugu msikilizaji, leo tumesherehekea Pentekoste ya Kikristo, yaani siku ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni siku chache tu baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa mbinguni. Ni siku ambapo Roho Mtakatifu alishukia mitume na mwanzo wa kanisa la kwanza. Kama vile Wayahudi walivyosherehekea sikukuu ya mavuno ya kwanza na baadaye kusherehekea sikukuu ya kupewa amri 10 za Mungu na kuundwa kwa taifa lao la Israeli, vivyo hivyo na sisi tumesherehekea mambo matatu yanayofanana na hayo katika sherehe yetu hii. Mambo hayo ni kama yepi? Mosi, tumesherehekea mavuno makubwa ya kanisa ya Wakristo waliobatizwa mara ya kwanza siku ile ya Pentekoste, watu wapatao 3,000. Aidha, tunasherehekea mavuno ya kanisa la Wakristo waliobatizwa Pasaka. Wote hao wamejazwa Roho Mtakatifu na wanatenda matendo makuu ya Mungu. Haibagui taifa, rangi, jinsia, kabila na hata uwezo wa mtu kiuchumi au kimaendeleo. Ndugu msikilizaji, jambo la pili ambalo tunaliona katika sherehe hii ya Pentekoste, tumesherehekea ujio wa Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu alionekana kuwashukia mitume. Tusidhani kuwa Roho Mtakatifu alianza kuwepo siku ya Pentekoste. La hasha. Yeye ni Mungu nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Hana mwanzo wala mwisho, ila tu siku ya Pentekoste ilijidhihirisha kwa namna ya pekee. Ndugu msikilizaji, tangu hapo yeye ni kiongozi wa kanisa kama vile ilivyokuwa amri za Mungu kwa taifa la Israeli. Wote wanaoshukiwa naye hujazwa mapaji yake saba ili tutende kazi kwayo. Hivyo Roho Mtakatifu ndiye aliyeongoza kanisa kuwachagua viongozi wa kanisa, kuwapeleka anakopenda wakafanye utume wao. Anawajalia hekima katika utume na kuwasaidia katika maamuzi. Anawasaidia wahubiri wa Injili kuhubiri vema na kuongoza usomaji wa maandiko matakatifu. Tena Roho Mtakatifu huwajalia watu vipaji mbalimbali kwa ajili ya kanisa lote na kwa ajili ya makanisa na wanakanisa wote, kwa ajili ya wokovu wa wote na kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Vipaji hivyo ambavyo tunajaliwa na Roho Mtakatifu ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji kwa Mungu. Karama zingine nyingi ni kama vile unabii, uponyaji, ualimu, kunena kwa lugha na nyingine nyingi. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, yatupasa kutambua karama hizo zote. Leo hii kutokana na matatizo yatuzungukayo, baadhi ya waamini wa madhehebu mbalimbali hata ndani ya kanisa letu Katoliki wameonekana kukazia zaidi karama mbili tu, yaani uponyaji na kunena kwa lugha. Ndugu msikilizaji, Roho Mtakatifu si fukara wa vipaji. Anavyo vipaji vingi sana kama vile hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji kwa Mungu. Vipaji hivyo na vingine vingi ambavyo hatujavitaja hapo vipo kwa ajili ya kuhudumiana na kujengana. Yaani, kwa lugha nyepesi tungeweza kusema ni kufaidiana sisi wenyewe. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, tunapoongelea maana ya Pentekoste hatuwezi kukwepa kuongelea juu ya Roho Mtakatifu na mapaji saba anatujalia. Hivyo yatupasa kuvitambua vipaji hivyo vyote kuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tukumbuke kuwa imani inayotegemea miujiza tu haina nguvu, tena ni imani isiyo ya kweli. Aidha, kuna hatari kubwa ya kujiingiza katika utapeli, katika ile tuzanio kuwa ni miujiza. Vipaji tuvinavyo viwe kwa manufaa ya wote, na tujue kuwa karama kubwa kuliko zote ni upendo. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, ninapoendelea kujibu swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake ni nini, naendelea moja kwa moja kuelezea kwa namna gani huyu Roho Mtakatifu tunampokea siku ya Pentekoste anavyofanya kazi. Kazi mojawapo ya tatu ni kwamba tumesherehekea kuzaliwa kwa kanisa. Taifa la Israeli lilizaliwa siku ya kusanyiko mlimani Sinai, yaani siku ya mkutano, siku ya mkutano wa kusanyiko la Yerusalemu. Taifa la Mungu la Agano Jipya, Israeli mpya, yaani kanisa lilizaliwa. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakatenda matendo makuu ya Mungu, utume rasmi wa kanisa ulianza. Ndiyo kusema kwamba baada ya kusanyiko la wale mitume walipokuwa wamejifungia katika ile nyumba, wakajazwa na Roho Mtakatifu, walipata nguvu, walipata ujasiri, na baada ya pale walitoka na kuanza kumhubiri Kristo na kumtangaza kwa nguvu zote. Tunaona akina Filipo walienda sehemu mbalimbali, na hata baadaye tunaona hawa mitume walikufa kifodini kwa sababu walipata ujasiri, walipata nguvu na walimhubiri Kristo kwa nguvu zote. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, ninapojibu swali la Pentekoste ni nini, napenda kukujuza yafuatayo. Mosi, Roho Mtakatifu anakuja bado kwetu katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara. Roho huyo hutujalia vipaji mbalimbali. Tuzikimbilie sakramenti hizo na tutumie vema vipaji vyetu tulivyojaliwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufaidiana. Pia tuviheshimu vipaji vya watu wengine ambao nao wamejaliwa kuwa navyo. Kwa nini uwe na majivuno kwa sababu ya kipaji ulichojaliwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini udharau kipaji cha mwenzako kama si kitu? Kwa nini uwe na wivu mbaya kwa kipaji cha mwenzako ambacho wewe huna? Katika hali isiyo ya kawaida, waweza kumsikia mtu akimhukumu mwenzake kwamba hana Roho wa Mungu, hana Roho Mtakatifu. Tujue kwamba kila mbatizwa amempokea Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo na kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, na mtu asijione kuwa yeye ni wa zaidi kuliko mwingine, ati kipaji au karama yake ni kubwa kuliko ya mwingine. Ndugu msikilizaji, napenda kuyarudia maneno haya. Katika hali isiyo ya kawaida, waweza kumsikia mtu akimhukumu mwenzake kwamba hana Roho wa Mtakatifu au hana Roho wa Mungu. Tujue kwamba kila mbatizo amempokea Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo na kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Na mtu asijione kuwa yeye ni wa zaidi kuliko mwingine, ati kipaji chake au karama yake ni kubwa kuliko ya mwingine. La hasha. Tukumbuke maneno ya Mtume Paulo anapoandikia Wakorintho waraka wake, anasema kila mtu hujaliwa karama au kipaji cha Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Pia anaendelea kusema mwili ni mmoja nao una viungo vingi. Kwani sikio haliwezi kuambia mguu, mimi ni wa muhimu kuliko wewe, wala kichwa hakiwezi kuliambia jicho, mimi ni wa muhimu kuliko wewe. Mtume Paulo anamalizia kwa kusema, kama mwili wote ungekuwa sikio, jicho lingekuwa wapi? Ndugu msikilizaji, hivyo tunatakiwa kuthamini, kuvitambua na kuvienzi vipaji vya wengine. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, hewani ninajibu swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake nini? Nimejaribu kueleza historia ya Pentekoste, nimejaribu kueleza nini maana ya Pentekoste, lakini zaidi sana nimejikita juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunaipokea katika hii siku ya Pentekoste. Anayejibu swali hili ni mimi Frateli Crispin Elias Silungu, nikiwa hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Napenda pia niendelee kujuza kuwa tudumishe umoja katika kanisa, sio sisi na Yesu Kristo tu, bali hata sisi kwa sisi. Muujiza wa Pentekoste ulirudisha umoja uliopotea huko Babeli. Tukumbuke kwamba huko Babeli, kwa sababu ya majivuno, watu walitaka kujenga mnara mpaka ufike mbinguni kwa Mungu. Mungu akawachafulia lugha, wakashindwa kuelewana, na hivyo hawakufikia kumaliza kujenga mnara. Muujiza huu uwe mfano wa utume wetu katika dunia yote, bila ubaguzi wa rangi, jinsia, kabila, utaifa, ukanda, ujimbo na kadhalika, ili watu wote wapate kulisikia neno la Mungu, ili wapate kuliishi na kuokoka. Ndugu msikilizaji, tutambue kwamba kila Mkristo mbatizwa anayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa njia ya sakramenti ya ubatizo amempokea Roho Mtakatifu. Hivyo basi, kila Mkristo amejaliwa kupokea yale ambayo anapewa kupitia Roho Mtakatifu. Na kipaji ambacho tunasema au karama kuu kuliko zote ni karama ya upendo, yaani kuyatenda yale tunayojaliwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa naye kwa mapendo kwa wenzetu, tukijali kwamba tunahudumiana sisi kwa sisi, na hata hivyo tukitambua kwamba kila mmoja amepewa karama ili kumfaidia mwenzake. Kila mmoja amepewa karama kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi na si kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Ninapoelekea mwishoni mwa majibu ya swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake nini? Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, ubatizo wetu na kipaimara, wote tumejazwa Roho Mtakatifu. Yatupasa kuongea lugha moja tu, lugha ya upendo kwa wote, lugha ambayo hakuna asiyeielewa. Upendo haufifii kamwe, kwani wadumu mpaka mbinguni. Ni fadhila ya kimungu iliyo tofauti na nyingine, kwani mwisho wake ni hapa duniani. Hakuna mtu wa rangi, kabila au taifa lolote ambaye haelewi lugha ya upendo. Roho Mtakatifu ni roho wa ukweli, uhuru na upendo. Tupendane ili tuwe jamaa moja, tukithibitisha umoja wetu na Mungu na sisi kwa sisi. Ndugu msikilizaji, sisi sote tumejazwa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo na kipaimara. Tunasikia wayasemayo kwa lugha yetu. Kwa kuhitimisha swali la ndugu yetu msikilizaji wa Radio Maria, napenda kukumbusha kwamba nilikuwa najibu swali la ndugu yetu msikilizaji aliyeuliza Pentekoste maana yake ni nini? Kwa kifupi, Pentekoste ni siku ya 50 tangu adhimisho la sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mahali pengine sherehe hii ya Pentekoste huitwa sikukuu ya walei, na kwa kadiri ya utaratibu wa mahali pengi, walei huandaliwa na kuagizwa sehemu mbalimbali na kwenda kutoa tafakari juu ya siku hii, na zaidi kuhimiza waamini walei kulijenga, kulipenda na kulitegemeza kanisa, kwani hii ndiyo siku kanisa lilipozaliwa. Ndugu msikilizaji, jukumu letu kama Wakatoliki wa Kristo ni kuendelea kulienzi na kuliheshimu fumbo hili la Utatu kwa kuishi yale tunayoongozwa na Roho Mtakatifu. Niliyekuwa nikijibu Swali la ndugu yetu msikilizaji. Ni mimi Frateli Crispini Elias Silungu kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Kabla sijahitimisha, naomba kuwakumbusha namba ya kuulizia maswali. Kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi tutatumia namba 0753 47 96 46. Naomba kurudia ujumbe, namba itakayotumika kwa ajili ya kuulizia maswali kwa kutuma ujumbe mfupi tutatumia namba 0753 47 96 46 au kwa barua pepe maswalimaria@gmail.com, maswalimaria@gmail.com. Pia tunaendelea kuwashukuru kwa kuichangia Radio Maria. Tunaomba mzidi kuendelea kuchangia kwa 100, 200, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa, ili utume wetu wa kuinjilisha usonge mbele. Kwani ni kwa kuichangia Radio Maria unashiriki kuendelea kulitangaza na kulihubiri neno la Mungu. Ni kwa kuchangia Radio Maria unainjilisha, unaifanya Radio Maria isonge mbele, unaifanya Radio Maria iendelee kumtangaza Kristo, na hivyo mahali pengi watu waendelee kumjua Kristo na watambue kwamba Kristo ndiye Bwana. Kuhitimisha kipindi hiki, tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana Frateli, ni kutakie kila lililo jema hapo seminarini.
Asante sana, nami nakutakia utume mwema na usiku mwema.
Amina.